Ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wetu wa Singida kulitokea ajali ya basi aina ya Tanzanite. Basi hili ambalo lilikuwa linafanya safari zake kutokea mkoani Mwanza kwenda Dar es Salaam, lilipofika maeneo ya kijiji cha Bwasa lilipata ajali na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo. Gari hili baada ya kumaliza mlima wa Saranda inaonekana lilikuwa liko spidi, kwa mujibu wa abiria waliokuwepo ndani ya gari wameelezea hayo kwamba gari hili lilikuwa liko spidi kiasi kwamba dereva alishindwa kulimudu, hatimaye lilipoteza mwelekeo na basi lilipasuka tairi mkono wa kulia na kwenda kujigonga katika tuta ambalo liko pembeni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu wanne pale pale. Kati ya majeruhi hao kulikuwa kuna majeruhi jumla 13, lakini majeruhi walipelekwa katika hospitali ya General ambako ni karibu na eneo la ajali. Majeruhi hao 15, mmoja aliweza kufariki akiwa anapatiwa matibabu, ambaye huyu ni diwani wa Iramba. Vile vile majeruhi wengine ambao wako mpaka sasa katika hospitali ya Dodoma General ni majeruhi wanne. Majeruhi mmoja amepata rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa, na mpaka sasa ambao wameweza kutambulika kama nilivyosema hapo awali, mmoja ni diwani wa Iramba ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mwinjaku Mkumbo mwenye umri wa miaka 40, na mtoto mmoja ambaye huyu alifariki pale pale kwenye eneo la tukio ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Alicia Fragens. Majeruhi waliopo hospitalini mpaka sasa hivi ni majeruhi wanne ambao wako katika hospitali ya Benjamin Mkapa, japo awali kulikuwa kuna majeruhi kama ambavyo nilivyosema, lakini walitibiwa na kuweza kuruhusiwa. Majeruhi ambao wako hospitali ya General Dodoma ni kama ifuatavyo. Majeruhi wa kwanza ni Sharifati Saidi Mwipi, huyu ana miaka 32, Rudia Daniel Kadila miaka 59, Saidi Mbwana miaka 39 pamoja na Abduli Ramadhani. Na wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya General ni Mwasi Ngisa Sita, umri wake miaka 26. Huyu Mwasi Ngisa Sita yeye amepata rufaa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hao wengine niliowataja awali wako hospitali ya General. Na chanzo cha ajali hii kama ambavyo nimesema ni mwendo kasi. Bado madereva wetu wanaendesha kwa mwendo wa hatari, hawachukui tahadhari wanapokuwa barabarani. Tunaendelea kuwasihi waache kuwa na mwendo kasi wawapo barabarani. Vile vile tunawaomba wananchi waweze kujitokeza katika hospitali kuweza kutambua miili ambayo haijatambulika. Miili hii ipo katika hospitali yetu ya Manyoni mkoani Singida.
Naitwa Monica Matwe. Tulianza safari kutoka mkoani Mwanza, stendi ya Nyegezi. Safari yetu tulikuwa tukielekea mkoa wa Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya, tulipovuka Manyoni, gari yetu ya kampuni ya Tanzanite, tairi la mbele upande wa dereva lilipasuka, na wakati tairi linapasuka, dereva alikuwa katika mwendo mkali, gari ikawa imemshinda kucontrol na akawa ameshindwa kusimamisha gari. Lakini kwa kujitahidi ili ajali isiweze kutokea, aliendelea kuhangaika nayo mpaka alipoisogeza mahali ambapo aliona kwamba ni afadhali, yani madhara yasingeweza kuwa makubwa. Kwa hiyo tulipofika hapa, gari ikawa imepinduka, na sikuwa peke yangu, nilikuwa na mume wangu na mtoto, lakini nashukuru Mungu wote wapo salama. Abiria wenzangu pia kuna baadhi wako salama, lakini kuna wengine ambao walikufa hapo hapo.
Mimi naitwa Yasini Samson Shagi, nimetokea Kishapu Shinyanga, naelekea Morogoro. Ukiona hapa, baada ya kushuka kwenye mlima Saranda, tairi ilipasuka tairi, alafu dereva ndio ikayumba gari. Sasa uzuri wake kilichoniokoa mimi nilikuwa nimefunga nini? Nilikuwa najiandaa nimejifunga mkanda, nikajifunga mkanda. Kuna mwenzangu dereva, kuna dereva ambaye alikuwa amepumzika kuendesha ile gari. Sasa bahati mbaya akafariki. Tulikuwa naye tumekaa naye karibia karibu karibu tu naye pale pale.
Sasa mimi kwa akili yangu binafsi mimi nimefadhika sana, nimesikia vibaya sana mpaka saizi akili imesha, yani haiko fit.